Jessica, nakupenda.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka.
Nakupenda pia.
Ninaona yangu hali, moyo wangu umechoka, mimi nimezofika. Wenzangu na wauliza, nini dawa ya mapenzi? Nimejaribu lakini waganga nimemaliza.
Ah, niambie. Kwamba? Ah, okay, poa. Tafanya hivyo afu nitakujulisha. Sungeacha nikamalizia hata ile busu ilikuwa la muhimu kwangu. Ah, sema hivyo ni mtoto mzuri sana yule. Oh, ni mrembo kiukweli. Jinsi alivyo moto. Mpata yule nikimpata.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Ninaona yangu hali, moyo wangu umechoka, mimi nimezofika. Wenzangu na wauliza, nini dawa ya mapenzi? Nimejaribu lakini waganga nimemaliza, kwa makombe na hirizi, lakini bado namuwaza, siwezi kukata mizizi. Nimempenda huyu mdada, kujikwamua siwezi, niko tabani kabisa, nimezama bila njia, nimezama katika kina kirefu cha mapenzi, kila nikijitazama moyoni nimejaa
Bro, hivi unajua leo umemoto yule binti niko naye?
Mdogo wangu, ushaanza kuwa chizi tayari baada ya kumwona huyo binti.
Sio chizi. Hujui tu jinsi gani alivyokaa kwenye fikira zangu.
Ndo mapenzi yalivyo shemu, huanza kama ajali, mwisho wa siku inakuwa kitu.
Mna masiara sana nyinyi. Ila nimepata wazo.
Wazo gani?
Mi nadhani nirudi kwenye lile eneo nilipomwona yule binti. Kwa jinsi ninavyojua mimi, yani mtu akizoea kwenda sehemu, siku haishi bila kufika kwenye ile sehemu. Kwa hiyo huenda niende sasa hivi nitamuona. Tena ngoja niende.
Mdogo wangu, malizia chai afu ndio uende hapa.
Ah, usijali bro.
Ndo kashachanganyikiwa hivyo.
Ni ujana. Hata sisi tulipitako. Acha jaribu bahati yake.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Ninaona yangu hali, moyo wangu umechoka, mimi nimezofika. Wenzangu na wauliza, nini dawa ya mapenzi? Nimejaribu lakini waganga nimemaliza, kwa makombe na hirizi, lakini bado namuwaza, siwezi kukata mizizi. Nimempenda huyu mdada, kujikwamua siwezi, Niko tabani kabisa, nimezama bila njia, nimezama katika kina kirefu cha mapenzi. Kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake, moyo wangu umeshikwa naye. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama itazuka. Usiku na uhesabu, machozi yananishinda, naitaja jina lake, roho inazidi kuungua. Ningependa nijitoe, lakini penzi linanivuta kama wimbi la bahari linanielekeza chini. Nimezama katika kina kirefu cha mapenzi, kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake, moyo wangu umeshikwa naye. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Ewe moyo ovyo, kwa nini unamfuata?
Sister, samani. Naitwa Jofu.
Kila nikijaribu kusahau, unarudi unamuita.
Nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo kama hutojali.
Hapana, nina haraka kidogo, kwa siwezi kuwa na muda.
Nikipata
Basi sawa, nisikuchukulie muda sana. Tafadhali unaweza kunisaidia namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana?
katika kina kirefu cha mapenzi, kila nikijitazama moyoni nimejaa mapenzi tele juu yake, moyo wangu umeshikwa naye.
Asante.
Nimezama kwa
Samani. Unaitwa nani vile?
Naitwa Dennis.
nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Naiona hali yangu kila siku inanichoma, mimi nimezoofika, wenzangu mnawauliza nini dawa ya mapenzi, ila moyo haukubali.
Hello Dennis.
Waganga nimemaliza
Mambo.
Poa, vipi? Unafanyaje sasa hivi?
Nipo tu kitandani nimelala.
Hata mimi pia nimelala. Kaona sio vyema nilale bila kuongea na wewe. Ukweli siku ya leo imekuwa siku nzuri sana kwangu baada ya kukuona, kwa sababu umebadilisha mfumo mzima wa moyo wangu. Ukweli nilipokuona umesisimua kila kitu kwenye mwili wangu. Nimetokea kukupenda kuliko chochote Dennis. Nawishi uwe sehemu ya maisha yangu. Nahitaji uwe mpenzi wangu, mke wangu, msiri wa maisha yangu.
Ndio kuniona leo tu na kunipenda hivyo kweli.
Ni kweli unachosema Dennis, ila kwangu kidogo ni tofauti. Kama ukinipa nafasi, nadhani utaamini kwa hiki ninachokiongea. Ujio wangu umekuwa baraka sana kwangu baada ya kukuona. Tafadhali nipe nafasi na imani tutajivunia sana.
Yaani tatizo ni ya wanaume ni waongo sana, hata muaminiki.
Kwangu haitojitokeza, maana toka nilipokuona upendo wangu umekuwa mkubwa sana, hauna hata kipimo. Ninachokiongea hiki kinatoka ndani ya moyo wangu.
Sawa Jefu, nimekuelewa. Nafasi hiyo umepata.
Kweli. Basi mi nashukuru, maana imekuwa moja ya ndoto yangu. Nakutakia usiku mwema Dennis.
Kwako pia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimeishi humo, ikiwa ni moto mkali, moyo wangu umeungua, na bado nikimikumbuka, dunia yote husimama. Nimebaki na pumzi chache, lakini bado namuita. Nimezama, nimezama kwa mapenzi, kama maji ya kina kirefu, sina pa kushika. Moyoni nimejaa, nimejaa mapenzi tele juu yake, nikitazama nafsi yangu bado nampenda sana.
Mama. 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 Jessica. Mama.
Mama, chanzo cha yote.
Kwa nini hii ndoto inajirudia mara kwa mara? Ina maana gani?
Hivi Joshua, hii kombe la dunia unatabiri nani anaweza akachukua hivi?
Kwa mechi za mwanzo mwanzo hizi siwezi kutabiri, labda tusubiri hizo za hapo mbele.
Au sio? Kwa tusubiri 16 bora.
Ndio.
Asema yani kila timu ya moto ujue. Kila mmoja anaingia na moto kibati balaa. Sema kuna binti moja hivi. Aisee, sio sikanichanganya. Nitokea kumpenda kinoma yani.
Okay. Nani huyo?
Anaitwa Dines. Hoa. Ni hatari mzee. Yaani toka nilivyomuona amebadilisha kila kitu kwenye moyo wangu. Yaani mpaka nahisi ujio wangu umekuwa baraka kubwa sana kwa.
Yaani inamaanisha kufanya umekuwa chizi.
Sio chizi tu, yaani imekuwa chizi tena chizi zaidi ya Mirembe.
Ni sawa, nisikucheke. Mwenzio hapa mimi mwenyewe kuna binti mmoja huyo ni mzuri.
We.
Eh? Yaani nafasi ya upendo wa mama nimempatia yeye. Yaani akitoka yeye ndo anafuata mama. Yaani inamaanisha ule uchizi, sijui nizungumzie ndo mapenzi yenyewe. Kwa hiyo nisikulaumu. Ndio hivyo mapenzi yalivyo.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Jessica. Hakika huyo binti ni mzuri sana, yani mrembo.
Basi natamani kumuona sana huyo shemeji yangu. Yaani siku hiyo nimuone, tutambuane, afu then nitakuonyesha kwangu.
Katika hilo hapo muda. Tusubiri muda utasema wenyewe.
Au sio?
Messi kafunga. Wewe. Basi unasema shabikia timu nyingine.
We, mimi wa nini? Mimi wa Argentina baba. Ni wazee wa kuwabeba.
Mkeka.
Oya. Oya. Mtoto Messi ni hatari mwanangu.
Hello baby.
Yes babe.
Mambo vipi?
Poa.
Mimi nipo tayari na kusubiri. Vipi wewe?
Nimetoka bafuni hapo kuoga najiandaa.
Naomba ufanye haraka.
Usijali.
Nakupenda. Okay, bye.
Hey Joshua. Uko wapi?
Nipo sehemu nimetulia.
Timba basi maskani kidogo tupige story. Unajua leo nimeboeka kinoma.
No brother, nipo sehemu nimetulia namsubiria shemeji yako. Hivyo nitakuwa busy kidogo.
Oh. Okay, I'm sorry brother. Hey baby. Mambo.
Poa.
Unafanyaje sasa hivi?
Nipo tu hapa, nilikuwa najiandaa, kuna sehemu nataka niende.
Jamani, unasikia baby? Niko maskani nimeboeka kinoma. Naomba kaa vipi uje unipe kampani.
Mpenzi wangu, ningeweza kufanya hivyo lakini kuna sehemu naenda.
Baby, kwani sehemu muhimu sana mpaka ushindwe kujua kunisalimia?
Babe bwana.
Baby, tafadhali nakuomba. Please, please, come on.
Basi sawa.
Wow. Basi sawa maisha yangu. Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Dakika ngapi?
Dakika 2.
Nikikumbuka siku ulipondoka ghafla, ahadi ulizoacha bado zipo moyoni.
Nilipokuona mara ya kwanza, susiri nilitata, nilikufata kanielewa, ndo maana tuko hapa China si baby, siwezi kukaa mbali nawe, ndo maana baby nahitaji muda wote tuwe wote, oh my love, my sweet, ndo maana, ndo maana, ndo maana. Umesikia hiyo kodi baby?
Wimbo wako mzuri, nimeupenda.
Real?
Hope umeimba kwa ajili yangu.
Yeah, of course baby. Unajua ni mwanamke mzuri. Yaani kwa black beauty ulionayo ni pekee kabisa kwenye uso wa dunia.
Nakupenda sana Jofu.
Repeat again.
Nakupenda Jofu.
Wow. Nakupenda pia. Nakupenda sana baby. Unajua yani bila wewe mimi siwezi kabisa. Ni mwanamke wa pekee kwenye maisha yangu. So I love you so much. Yeah. Hey, Joshua vipi?
Safi brother. Unajua nini? Shemeji yako amenipakisha. Yaani mpaka sasa apokee simu zangu wala ajibu SMS.
Pole blaza, wanawake ndo walivyo. Sema unajua nini? Nipo hapa na shemeji yako mwanangu. Kwa nitakuwa busy kidogo, so nitakucheki baadaye. Haya kaka.
Machozi ya Mwisho yananitoka usoni nikikumbuka siku ulipoondoka ghafla. Ahadi ulizoacha bado zipo moyoni, lakini sauti yako sisikii tena. Usiku ni mrefu bila uwepo wako, kila kona ya nyumba inanena jina lako. Nimechoka kulia, nimechoka kuumia. Machozi ya mwisho ya leo nayafuta. Machozi ya mwisho, machozi ya mwisho, machozi ya mwisho nayafuta leo. Machozi ya mwisho, machozi ya mwisho. Nitakukumbuka, lakini nitaendelea mbele. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Naiona yangu hali mimi nimezofika, wenzangu na wauliza nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza kwa makombe na hirizi, nimempenda huyu mdada, kujikwamua siwezi, niko taabani. Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya.